Habari, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Anaitwa Dr. Jimmy. Ana leo nitaongelea changamoto ya ambayo inawakumba wanaume, changamoto ya fangasi kwenye sehemu za siri za wanaume. Yaani unakuta mwanaume ya ile korodani au kende au pumbu unakuta inakuwa ina fangasi au kutosha, unakuta inakuwa nyekundu kabisa, lakini pia unakuta ukishika ni kama vile inatoa unga, lakini unakuta huyo mtu anakuwa anapata miwasho mikali, lakini pia unakuta pia anapata changamoto ya miwasho kwenye sehemu zake za mapaja, yani unakuta ni miwasho, na wengi sana walioko advance hii changamoto wanaita pumbu erosion. Tufahamu kwamba hizo zote ni dalili za fangasi ambazo inakuwa ikiwakumba wanaume. Sasa wengi wanaume changamoto zetu watu zisemi, watu naona mara nyingi utakutana fungus kwa wanawake, fungus kwa wanawake, lakini wanaume wamesaulika, lakini hii changamoto imekuwa ikiwatesa sana sana sana. Yani unakuta pumbu limekuwa jekundu kabisa, au unakuta limekuwa jeupe, yani kila ukilikuna basi linakuwa linatoa vitu kama unga. Ndugu yangu, hiyo ni fungus. Tunasema umeingia kwenye ule mfumo wa changamoto ya fungus. Kwa hiyo kitu cha kwanza cheki na mke wako kama ana changamoto hiyo, ili muweze kusaidizana kutokomeza hizo changamoto. Tujue hizi ni changamoto ambazo zinasababishana, ina maana unazitoa kwa mwanamke zinaenda kwa mwanaume, kwa mwanaume kwa mwanamke. Kwa hiyo kinachohitajika ili tuende sawa, basi tutahitajika kutibiana na wote tukiwa hapo nyumbani. Hapa kwenye video zilizopita tumeshaongelea tiba ya fungus kwa upande wa mwanamke, lakini hapa naongelea fungus kwenye upande wa mwanaume. Kwa hiyo kama unapata miwasho kwenye mapaja, miwasho kwenye pumbu, kwenye korodani, basi hii ni tiba yako, au pumbu inakuwa jekundu, basi hii ni tiba ambayo utaweza kuitumia ukiwa hapo nyumbani na kuweza kuondokana na hii changamoto. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Tumekuwa tuna dondoo nyingi, mara nyingi sisi tunajikita kwenye tiba moja kwa moja, ndio kuna suluhisho la moja kwa moja namna ya kuondokana na hizi changamoto ukiwa nyumbani. Lakini kama wewe ni mwanaume una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, basi jipatie kitabu chako kinaitwa Manipower. Kimeweza kuelezea namna ya kuondokana na hiyo changamoto ukiwa nyumbani, ili uweze kumridhisha mwenza wako kitandani. Ni kitabu ambacho kimesaidia wengi. Basi kama hujakipata, hata kama una changamoto, hakikisha hicho kitabu chako uwe nacho nyumbani. Hii itakusaidia baadaye na itaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu ya nyingine. Kwa hiyo kama una changamoto hiyo ya fungus nilivyosema, cha kwanza kuna tiba ambazo unaweza ukazitumia, tiba kadha wa kadha. Utachagua ni ipi tiba ambayo utaona wewe ni rahisi kuweza kuitumia. Tiba namba moja ni kumeza punje za vitunguu swaumu, punje tatu mara tatu, ina maana asubuhi tatu, mchana tatu, jioni tatu, ukitumia maji ya uvuguvugu, ina maana itaweza kuondoa, ni antibacteria, itaweza kuondoa wale bakteria. Lakini pia hakikisha unapokuwa unatumia vitunguu swaumu usiwe na pressure ya kushuka. Hakikisha usiwe na pressure ya kushuka. Ukiwa na pressure ya kushuka usitumie kabisa. Lakini tiba namba mbili, mtindi. Kunywa mtindi asubuhi na jioni. Glasi moja asubuhi, glasi moja jioni. Wanaume kuna muda inatakiwa muda mwingine tujijali. Jijali, kunywa mtindi asubuhi, kunywa mtindi jioni, glasi glasi, au kwa siku basi tumia glasi moja, itaweza kusaidia kuondokana na hizi changamoto. Lakini pia tiba ya tatu ambayo utaitumia, basi tafuta yale majani ya mpera. Ni tiba moja nzuri sana. Majani ya mpera utayachemsha, kunywa glasi moja asubuhi, kunywa glasi moja mchana, kunywa glasi moja jioni. Tumia ndani ya siku 7 mpaka siku 14, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hiyo changamoto itakuwa imeisha kabisa. Lakini mwisho tafuta utomvu wa aloe vera. Utomvu wa aloe vera wengi wanaufahamu. Utapaka ile sehemu yote ambayo itakuwa ina miwasho, kama ni kwenye pumbu, kama ni kwenye kende hizo, kama kwenye mapaja, basi weza kupaka. Ukishapaka basi itaweza kuondoa wale bakteria moja kwa moja. Kwa hiyo mwanaume, basi unajitahidi kulinda sehemu zako za siri, kwa sababu moja ya madhara ya fungus au pumbu kuwaka moto, kuwa nyekundu ni kwamba huwa zinapunguza zenyewe nguvu za kiume moja kwa moja. Kwa hiyo hakikisha Unatengeneza mazingira ili uweze kuwa smart na uweze kuwa safi. Hiyo ni namna mojawapo au ni namna nzuri ya kuondokana na changamoto ya fangasi au changamoto ya pumbu kuwaka moto. Lakini pia hakikisha unavaa nguo zinazoachia, usivae nguo zinazobana. Vaa nguo inayobana basi itakusumbua. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Lakini kama ulikuwa na changamoto hii ya fungus, je, ulitumia njia gani kutibu changamoto hii? Ulitumia vitu gani kuondokana na hii changamoto? Tujulishe hapo chini na utaweza kushare na sisi ili tuendelee kufanya utafiti na wengine waendelee kuona namna ya kuondokana na hiyo changamoto. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, endelea kutufollow, endelea kusubscribe, hasa subscribe ili uweze kupata dondoo za kiafya kila siku. Na changamoto yote ya kiafya tujulishe tu hapo chini na tutaweza kukupa namna ya kuondokana na hiyo changamoto. Karibu na Mungu aweze kukubariki.